Mtazamaji, Dennis Itumbi atoa makataa ya siku 7 kwa DPP Haji kumshtaki Matiangi katika sakata ya ardhi ya Ruaraka. Dennis Itumbi, mtaalamu wa mikakati ya kidijitali, alihimiza tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji katika barua iliyowasilishwa Alhamisi Machi tarehe 9 kuharakisha uwasilishaji wa mashtaka kuhusiana na madai yanayomhusu Matiangi katika sakata ya ardhi huko Ruaraka. Itumbi alizitaka mamlaka hizo mbili kukamilisha uchunguzi wao kuhusu aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiangi na washukiwa wengine 23 katika barua iliyotumwa Februari tarehe 9 na wakili wake. Alimwekea DPP makataa ya siku 7 kujibu. Bila kufanya hivyo, ataanza kesi za kisheria kama mwendesha mashtaka wa kibinafsi dhidi ya Matiangi. Licha ya uwezo wa walipa ushuru kupoteza bilioni 1.5, mwanamkakati huyo alionyeshwa kutofurahishwa kwake na jinsi DPP na EACC inavyoshughulikia suala hilo. Itumbi alidai kuwa DPP ameonyesha kusitasita kuendelea na mashtaka ya watu waliotajwa. Alidai kuwa kulikuwa na udhibitisho wa kutosha kwa mashirika hayo kuwasilisha mashtaka dhidi ya Matiangi na watu wengine wanaohusishwa na madai ya kununua ardhi inayomilikiwa na umma kwa njia ya ulaghai. Uliambia mahakama kwamba Tume ya Kitaifa ya Ardhi ilitaka kusafisha jina lake kwa kulipa shilingi bilioni 1.5 kwa Afrison Export Import Limited na Hewland Limited kama fidia ya kupata ardhi yao kwa lazima kwa matumizi ya serikali, barua hiyo ilisema kwa sehemu. Itumbi ambaye ni mfuasi wa karibu wa Rais William Ruto tayari amezungumza kuhusu utata wa ardhi ya Ruaraka, akimshutumu Matiangi kwa kula njama ya ulaghai wa Kenya zaidi ya shilingi bilioni 1.5 wakati wa ununuzi wa ardhi iliyonuiwa kumiliki shule ya Ruaraka na Drive-In Primary School. Matiangi ambaye ni mzungumzaji mgumu mara kwa mara alikanusha shutuma hizo akisema kuwa shughuli hiyo iliendeshwa ipasavyo. Mnamo Jumanne Machi tarehe 7, Matiangi alihojiwa katika makao makuu ya DCI ambapo alishtakiwa kwa kusambaza habari za uongo kuhusu uvamizi unaodaiwa kufanywa na polisi katika nyumba yake ya Karen na kula njama ya kutekeleza mhalifu. Je, mpenzi mtazamaji, maoni yako kuhusu suala hili na madai yake Dennis Itumbi ni yapi?